Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji. Bila shaka mamlaka ya kudhibiti bima nchini IRA ni shirika la kiserikali lililobuniwa chini ya sheria ya bima ya mwaka 2006 sehemu ya 487. Hii ni baada tu ya malalamishi kutoka kwa Wakenya kuzidi, na yalikuwa ni malalamishi kuhusu masaibu ambao Wakenya wanapitia kila wanapotafuta kulipwa fidia na kampuni za bima. Na miaka 16 baadaye tangu mamlaka hii kubuniwa, hali bado, mtazamaji wangu, inatajwa kuwa ni ile ile, yani ni fidia kutolipwa, wateja kuzungushwa, gharama za matibabu kuongezwa pindi tu wanapojua kwamba mgonjwa ako na bima, na Wakenya pia kutoelewa maana ya bima na kadhalika. Ndiposa hii leo tunaangazia ama tunajadili bima na changamoto zake. Mtazamaji, wageni wangu studioni nitakuwa naye Deborah Nzela, huyu ni mtaalamu wa bima, na Joseph Kamiri ni msimamizi wa wateja katika kampuni ya CIC. Lakini maoni ya wananchi leo yanatufaa zaidi, kwani mwanahabari wetu Kevin Mutai atakuwa anaungana nasi baadaye kutoka sehemu ya Pwani, na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka atazungumza na watu wa Bonde la Ufa. Mtazamaji, vile vile katika mtandao wetu wa kijamii tumekuuliza swali, je, ni changamoto zipi ulizosikia ama kupitia kuhusu kampuni za bima kiasi cha kutoamini kuwa na bima tena? Ni changamoto zipi, mtazamaji, ulizozisikia ama kupitia kuhusu kampuni za bima kiasi cha kutotamani kuwa na bima tena? Zungumza nami at Mwakafrida @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Na kama ilivyo ada, mbali na maswala yanayohusu mada ambayo tunazungumzia hii leo, pia tuko na matukio ya siku na ni pamoja na kampeni za Azimio Taita Taveta. Tutakuwa naye mwanahabari wetu Billy Otieno, na pia hatma ya mgomo wa wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton, ambapo hivi sasa mwanahabari wetu Bridget Ngana yuko ange tayari kutupakulia yaliyojiri masaa machache yaliyopita. Mtazamaji wangu, nasema karibu ndani ya NTV Sasa. Siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika, na hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi Nakuru. Mwanahabari wetu Bridget Ngana amekuwa akifuatilia taarifa hiyo ya wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton kukutana na chama cha UASU. Bridget, tunafahamu kwamba tayari mkutano ushafanyika, mkutano umetamatika. Je, mgomo?
Naam, Frida, mkutano bado unaendelea na ni zaidi ya wahadhiri 200 katika chuo kikuu cha Egerton ambao wameweza kufika hapa kuzungumza na viongozi wao katika chama cha UASU eneo hili la Nakuru. Na kama unavyojua, wiki iliyopita ni chuo kikuu ama viongozi wa chuo kikuu cha Egerton waliweza kusema kuwa wataweza kufungua shule, ila wahadhiri wakasema katu hawataingia darasani. Lakini kwa sasa tutapashwa na viongozi hawa wa UASU hapa Nakuru jinsi hali ilivyo katika chuo hicho, kwani zaidi ya wanafunzi 18,000 hawajaendelea na masomo, na kwa sasa ni zaidi ya miaka 3 ambapo masomo yao yameweza kusimamishwa kutokana na swala hili, miezi 3 kumradhi. Karibu sana kwenye NTV Sasa, majina yako na kwa sasa kama wahadhiri hali ni vipi huko Egerton?
Jina langu ni Grace Kibue, katibu wa chama cha wahadhiri katika tawi la Egerton. Kwanza kabisa tunataka kusisitiza kwamba mgomo ni halali na mgomo ungali unaendelea. Pia tunataka kushukuru wanachama wetu kwa kutushikilia kwa hii mgomo na kujitolea sana licha na dhidi ya kugandamizwa na hata kutishwa. Na la muhimu kabisa ni kwamba hawajalipwa mishahara yao kutoka mwezi wa Disemba, mwezi wa Januari na tena wanatishiwa kwa kutolipwa mwezi wa pili, Februari. Pia tunataka tuwashukuru kwa sababu hivi ni vita vya haki na ni vita vya kujikomboa katika mishahara ya utumwa na ni vita vya haki za wafanyikazi. Pia tunasikitika sana kwa sababu tunaona madarasa yamekuwa bila wanafunzi, walimu hawajakuwa wakienda na tunahuzunika sana kwa sababu wanafunzi wetu wanahangaika. Na ni kwa sababu hivi vita tunapigana ni mpaka za vizazi vijavyo. Tunawaomba watuvumilie na tunawaomba radhi, lakini tunasisitiza kwamba wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton hawatarudi kamwe kufanya kazi, na kwa hivyo hakutakuwa na mitihani itapeanwa na hakuna kazi yoyote itaendelea hadi matakwa yetu yatakayoshughulikiwa na turidhike na tukubaliane kwa mkataba turudi kazini.
vile imekuwa katika migomo ingine.
Tupashe tu matakwa ni gani haya ambayo mnataka yazingatiwe na uongozi wa chuo kikuu cha Egerton?
Kuna mishahara, mambo ya Egerton ni ya ajabu sana na ni ya kuhuzunisha, kwa sababu katika vyuo vyote vya umma chuo cha Egerton ndio kimepata pay cut, tunalipwa 60%. Chuo cha vyuo vyote vyuo vingine wametekeleza ule mkataba wa 2017-2021 na malipo yao yakaongezeka. Kwa hivyo shida yetu ni hiyo kutotekeleza kwa mkataba huyo wa 2017-2021 na mambo mengine ya kikazi, kwa sababu tukiangalia hata tuko na shida za credit worthiness, kwa sababu kuna ile pesa inakatwa haipelekwi kwa bank, kuna ile ya pension, kuna hiyo mishahara ambayo tumesema imelipwa kwa 60% na watu hawajalipwa kwa miezi 3.
Haya.
Na ndio tunasema kwa hii uchumi ni mfanyikazi mgani wa serikali analipwa 60% na ni wapi unaweza tumia pesa kama hiyo ama sababu kama hiyo ndio uhudumiwe ama upate huduma popote pale, kwa banki, kwa shule, kwa supermarket.
Kimalizia. Ndio.
Tumeghadhabishwa na haya maneno na tumesema kamwe hatutarudi darasani.
Haya. Wacha tu kwa ufupi tu nizungumze na mwenyekiti wa chama hichi. Mnasema hamtarudi darasani na chuo kinawaeleza vipi?
Chuo wasimamizi wa chuo hawajaongea na sisi tangu mkutano ya mwisho yenye tulikuwa nayo, yenye hatukufanikiwa kumaliza yale tulikuwa tunaongea. So kwa hivyo tunaendelea na mgomo, tuendi darasani, hakuna lessons zinaendelea.
Sawa sawa, asante. Huyo ni profesa kwa majina tafadhali.
Profesa Mwaniki Ngari.
Ndio. Profesa Mwaniki Ngare ndio mwenyekiti wa chama cha UASU kitengo hichi cha Nakuru, na wamesema wanaendelea kusisitiza kuwa hakuna masomo ambayo yanaendelea katika chuo kikuu cha Egerton. Ni baadhi ya malalamishi ya wahadhiri hao wamekuwa wakiwa nazo tangu mwaka jana na yameweza kufika mwaka huu, na wanasema uongozi wa chuo imekuwa haiwapi sikio, kwani wanaendelea kulalamikia mishahara na pia hali ya kufanya kazi pale chuoni. Tutakuwa tunazungumza nao kwa kina tuweze kujua ni nini itakayoendelea katika siku zijazo, kwani kwa sasa kazi ama hali imekuwa ngumu sana hasa kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Bridget Ngana ambaye anafuatilia mazungumzo hayo kati ya wahadhiri na hicho chama cha UASU. Lakini yote tisa, mtazamaji wangu, umeweza kusikia we mwenyewe, nasemekana kwamba maelfu ya wanafunzi wamesalia ni nyumbani. Ni nani atakayesikia kilio chao? Ndiyo hali ya maisha, tunasubiri papa hapa kujua kwamba matakwa yao yatatekelezwa. Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba Raila Odinga na timu ya Azimio inaendeleza kampeni zake mkoa wa Pwani, na leo Azimio iko mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta ambako mwanahabari wetu Billy Otieno amekita kambi. Billy, hebu tupatie dondoo halisi ya kinachojiri.
Naam, shukran kabisa. Kama unavyoona nipo katikati ya jiji la mji wa Voi katika eneo bunge, niko katika eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, na kama unavyotazama nyuma yangu pale kuna umati wa wakazi wa hapa ambao wanangoja kwa hamu kinara wa ODM ama kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aweze kuja akiandamana na wenzake wa mrengo huo kuja kuwahutubia katika safari yake ya siku 4 hapa katika eneo la, ama katika ukanda wa Pwani. Miongoni mwa matarajio ambayo wakazi wa Taita Taveta wanatarajia kusikia kutoka kwa Raila Odinga ni kuwa ya kupanda kwa uchumi ama kupanda kwa bei ya bidhaa. Wengi ama taswira ambayo imejitokeza ni kuwa wengi wamekuwa wakitaka kuweza kusikia ni yapi ambaye kinara wa ODM ama kiongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja ataweza kusema kuhusiana na swala hilo ambalo lilikuwa limeweza kutoa hisia mseto kote nchini. Lakini mbali na hayo, kwa sasa ni kwamba kuna kikundi tofauti Taveta ambapo tunatarajia pia Raila Odinga aweze kuelekea katika eneo hilo kuhutubia wakazi wa Taveta. Na Liweze kueleweka kuwa kumekuwa na taswishi ama nitasema vipi, kumekuwa na mvutano ambao unaendelea wa ubabe, ambapo eneo hili limekuwa likijulikana ni eneo la kinara wa ODM Raila Odinga, ambapo yeye ni maarufu hapa. Lakini hivi majuzi tuliweza kuona wanasiasa ama baadhi ya wanasiasa wakilihama chama cha ODM na kuelekea katika chama cha Wiper, na hili ni swala ambalo limeweza kuzua hisia mseto haswa, na pia tunajiuliza maswali ni je, kinara wa ODM Raila Odinga anapoteza umaarufu katika eneo hili? Yote hayo tutakuwa tunaweza kusikia wakati atakuwa ameweza kufika hapo, na nitakuwa nikiwapa zaidi katika taarifa zetu hapo za saa 7 na baadaye katika taarifa zetu za utendeti za NTV jioni. Kwako studio.
Na asante sana mwanahabari wetu Billy Otieno akija moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo hii leo Azimio wametembelea tu pale mji wa Voi. Na mtazamaji, tuachane na hayo sasa, turudi hapa studioni. Kumbuka awali nimekujuza kwamba hii leo tunalivalia njuga swala zima la kuifahamu bima, na katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza, je, ni changamoto zipi ulizozisikia ama kupitia wewe mwenyewe binafsi na kampuni za bima kiasi cha kutotamani kuwa na bima tena? Zungumza nami @MwakaFrida @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Kama nilivyokujuza awali, wageni wangu tayari wamo studioni. Hawa sisi tunawaita mawakala, yaani watu tunapatana nao kila siku njiani, wanatufukuza, wanatuambia jamani, chukua bima, chukua bima. Mtazamaji, tuko naye Deborah Nzela, huyu ni mtaalamu wa bima, na vile vile pia Bwana Joseph Kamiri, msimamizi wa wateja. Bila shaka mtazamaji, mawakala wa bima wamechukuliwa kama wehu, wanapotufuata watu huwarai wachukue bima, lakini ni kama Wakenya hatuelewi hasa bima ni nini. Tuanzie wapi Bwana Joseph? Mnatuuzia lakini hatuelewi. Karibu.
Naam, shukran Frida kwa kutupatia nafasi ya kuja kuongea na wananchi kuhusu bima. Na niseme kwanza, kama mlivyosema, jina yangu ni Joseph Kamiri na nafanya kazi na insurance company inaitwa ya CIC Insurance Company. Hii ni moja wapo ya kampuni zenye ziko hapa Kenya zenye zinafanya kazi.
Naam.
Sasa tuseme hili swala la bima ni swala lenye watu hawajaelewa kabisa, na ni kwa sababu na tuko hapa kueleza, na natumai wakati tutakuwa tunabadilisha hii kipindi tutakuwa labda watu sasa washaelewa hii maneno ya insurance, na tuone vile tunaweza shirikiana pamoja ili tuweze kuinua maisha ya jamii, sababu sana sana insurance ni ile kitu inakuja halafu unapewa insurance ili unajaribu kujiprotect wewe mwenyewe na familia yako na zile vitu zenye uko nazo, vitu zenye umetumia jasho kulima ili upate hiyo duka ama kitu kama medical ama health insurance.
Kabisa. Na tuko hapa kuwaeleza. Naam.
Kwa hivyo hizo ni vitu zote zenye tutakuwa tunaongea vile unaweza pata na vile ukipata wakati kuna claim vile unaweza endelea na uweze kuitisha malipo ili upewe na upewe kwa njia ya haraka.
Haya, sawa sawa, angalau umeweka msingi hapo. Ni vitu ambavyo sisi wenyewe tumefanya bidii, tumetoa jasho, sasa tunataka kuvilinda. Deborah, unasemaje?
Ninashukuru kupewa muda huu kuja kuelezea bima ni nini. Kwa majina ni Deborah Wambui Nzela. Nimekuwa wakala wa bima kwa miaka zaidi ya 15. Nilianza mwaka wa 2007 na ninaendelea hadi sasa
Na utaendelea?
kwa sababu mnahitaji bima. Bima ni kinga. Kuna bima za aina tofauti, kuna bima ya hospitali, kuna bima ya masomo, kuna bima ya magari. Tunasema kwamba bima ni kulinda ulicho nacho. Bima ni ulinzi wa mali ambayo umeitafuta kwa muda mrefu. Sio kitu cha kuogofya. Sio kwamba hatulipi. Tunalipa na sisi sio wehu. Unahitaji bima leo na kesho.
Sasa wajua, mimi nataka Deborah na Joseph muniambie mimi na mtazamaji wangu, mtueleze kwa kinaga ubaga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmesema kwamba bima inalinda.
Ndio.
Inalinda vipi? Kwa sababu mara kwa mara ndiyo tumejitosa katika hali hii ya kuchukua bima, lakini wakati ambapo mimi napata mkasa, Munatutoroka ama mnakuwa vichwa ngumu ama hatuwaelewi.
Aha. Mhm.
Mulitufuata kwa uzuri, jamani, chukua insurance, chukua insurance itakusaidia. Wakati mimi nataka usaidizi nikija kwako kizungumkuti sasa, napelekwa huku, naenda vile, napelekwa. Sasa tueleze, hebu let's break it down. Umesema kuna bima ya life insurance, kuna bima ya gari, kuna bima ya afya hospitalini.
Ndio. Ndio.
Tuanze life insurance, nielezeni kwa kina.
Nikianza free ni kusema life insurance, kuna aina mingi za life insurance na moja yapo ni ile ya elimu, na vile inafanyikaga ni ukishapata mtoto unaangalia, unaona atakuwa anaelimika namna gani.
Naam.
Unataka hii mtoto asome aende secondary na mpaka aende university. Kwa hivyo na ujui kama utakuwepo wakati mtoto anaendelea na hiyo masomo. Kwa hivyo ile kinga unachukua ni kuhakikisha huyo mtoto lazima ataendelea na masomo kama wewe uko ama hauko.
Naam.
In other words, kwa Kiingereza tunasema that education policy, na ni kusema kwamba ile mipango ulikuwa nayo ya mtoto wako asome na ajimudu yeye mwenyewe ataendelea na hiyo.
Education policy. Lakini inategemea na kiwango, kama ni kiwango cha chuo ama ni kiwango cha sekondari.
Kwa hivyo sasa vile mtu anafanya ni kuangalia, useme unataka hii bima ya education ikuwe ni ya miaka ngapi.
Naam.
Kwa hivyo unahesabu, unasema mtoto wako ako na miaka 10. Wakati atakuwa naenda university atakuwa na miaka 17 ama 19. Kwa hivyo hiyo ni kusemaanisha kama unataka uanze kulipiwa hiyo karo wakati ya university, unatakikana kuchukua insurance ya muda ya miaka kama 10. So that unaanza kulipa polepole pole, na wakati mtoto ataenda sasa chuoni utaweza kulipa hiyo pesa na hiyo pesa ikusaidie sasa kuendelea. Na vile inaendelea ni kwamba hata kama ukipata ajali ama kitu kama hiyo na uwezi endelea na ile kazi unafanya, insurance inaendelea kukulipia hiyo.
Naam.
Na wakati hiyo policy itamashua pia wanakulipa pesa yote ama wanakulipa na ile mwaka. Kila mwaka unapewa pesa ya kuhudumu kwa hiyo karo, inalipa hiyo karo ya shule.
Naam, na ndipo hapo ningeuliza, lakini ni kama umelijibu. Sijui kama Deborah utakuwa unataka kuongezea. Kuna mtu ambaye atajiuliza, kwa nini mimi mwenyewe nisiwekeze hizi pesa kivyangu mpaka mtoto wangu atakapofika chuo kikuu, kwa nini niweke katika bima?
Unaweka katika bima kwa sababu unatupa mzigo, tunakusaidia kubeba mzigo. Na kwa sababu tumesema bima ni kinga, unaponunua kwetu tunakukinga na kifo. Unaweza ukaweka pesa kwenye benki, lakini pesa zilizoko kwenye benki hazina kinga ya kifo. Kwa mfano, rafiki yangu anavyoelezea kwamba unapopanga, ukiwa na mtoto ambaye unatarajia afike amalize masomo, unaweka mikakati. Tunakupa nafasi ya kuwekeza pesa zako kwetu. Kama kutatokea haupo, tutalipa kisomo. Kwa wakati tunachukua bima, sana sana hatuangalii uwekezaji wa asilimia, lakini tunaangalia kinga ya kifo, kinga ya ajali. Unaweza ukapata ajali ukavunjika miguu. Unaweza ukapata ajali ukatuondokea. Je, utaiachaje familia yako? Kwa hiyo wakati tunaongea kuhusu bima, sana sana tunaongelea kuhusu kinga.
Maisha ya mbeleni.
Ndio.
Haya.
Labda niongeze hapo.
Kidogo kabla hujaongeza Bwana Joseph, wacha tumpatie fursa mwanahabari wetu Gabriel Kudaka, atakuwa narudi kwako. Gabriel Kudaka akiwa wapi? Eldoret kule. Kudaka, wananchi wanasemaje? Je, wamejitosa ndani ya bima ama wanaogopa?
Kutoka kwa ofisi.
Kudaka, zungumza nami, acha kuzungumza na mpiga picha. Haya, Kudaka ni kama kidogo hajanipata vyema. Bwana Joseph, ulikuwa unataka kuongezea nini?
Ya, nilikuwa nataka kuongeza niseme kwamba kuna aina mbili za kujiprotect. Na njia moja ile umeuliza ni kama unaweza kuwa unaweka fidia, halafu sasa mtoto akifika hiyo umri, halafu unamlipia kutumia hiyo fidia yenye umekuwa ukiweka. Lakini kwa kufafanua niseme kwamba unaweza weka hiyo pesa, unataka hiyo pesa ikuwe kama 500,000. Na uanze kutoa leo, useme utakuwa unatoa kitu kama 3,000. Lakini kwa savings unaweza kuwa labda umeweka mpaka miaka 2 ama mwaka moja, halafu kitu ifanyike usikuwepo. Hiyo ni kumaanisha ile pesa utakuwa umesave Ni 3000 multiply by 12, hiyo ni 36 times 2, 72. Kwa hivyo ile pesa ile
Hesabu unazipiga rahisi sana Bwana Joseph.
ni kwa sababu hii insurance tumekuweko, nimekuwa kwa hii insurance kwa miaka 32 years so far now.
Umezoea.
Kwa hivyo hiyo ni kusema hii ile fidia ulikuwa umeweka kwa miaka 2 imekuwa ni kitu kama 72,000.
Naam.
Na kama ungekufa ama kitu ifanyike, ile pesa unaweza toa kwa ile ulikuwa umewekeza ingekuwa tu 72,000. Lakini ukichukua bima, useme unataka kuchukua bima ya 500,000 na uwe unawekeza kama 2,000 ama kitu kama hiyo, ukikufa like after the second year or even after one year, hiyo pesa yote mtoto wako atapata. Lakini kwa ile ya kuwekeza, huyo mtoto wako hatapata hizo pesa. Kwa hivyo ile ya insurance ni ya kuhakikisha unaendelea kutoa na unahakikishiwa kwamba mtoto wako lazima ataendelea na masomo. Kwa hivyo ile pesa ulikuwa unataka kupata siku ile ndio utaendelea kupata.
Naam, siku hizi tunaona kwamba kampuni nyingi zimejitokeza na ndiposa ukitembea hata mijini unapatana na kila mtu anauza bima, anauza bima, anauza bima. Mimi kama Mkenya, kwa sababu nimejawa na hofu na kwanza kwanza hapa Nairobi wanasema hii ni Kanairo. Tunaogopa, hujui ni nani anayekuzungumzia. Tunapojitosa katika haya maswala ya kuingia kuchukua bima, tuangalie nini haswa tukilenga kampuni?
Ningetaka kumtahadharisha mwananchi. Wakati unanunua bima, ni kweli kizungumkuti kimetokea kwamba unaweza ukauziwa bima na isifike kwenye kampuni. Shida huwa inatokea wakati unaanza. Tafadhali jua ni kampuni gani wakala anatoka, jua kampuni hiyo iko wapi, ni pesa zako unawekeza. Tafadhali ukiweza, mguu kwa mguu mpaka kwenye hiyo kampuni, elezewa. Japokuwa IRA siku hizi imejitokeza kutuhamasisha, huwa wanawaelezea wananchi loopholes. Usiende kwa kama vile huelewi, elezewa kinagaubaga, jaziwa fomu. Ikifika kwenye malipo, tafadhali sisitiza, nataka kulipa kwenye kampuni ndani, kwa sababu unaweza ukanipa hela zako na nisizipeleke. Hizo ndio zile changamoto chache ambazo zinatokea kwenye industry, kwamba mara nyingi sio kampuni, mara nyingi ni sisi wawakilishi wa kampuni. Unaponipa pesa zako na hazijafika.
Maajenti.
Sasa wakala asipofikisha, jina la CIC, jina la Heritage linaharibika. Lakini kusema kweli, bima ni ya kweli, bima ina kinga na bima inasaidia. Tujitose tu, lakini hakikisha kwamba umefika kwenye kampuni ambayo umenunua bima na umejua kinaga ubaga ni nini hicho umeuziwa na kinaenda miaka mingapi na faida yake ni nini. Usinunue mtaani. Ni kweli huku ni Kanairo. Ukinunua mtaani utachezwa. Ndio.
Kuna watu wameenda hadi kwenye kampuni. Joseph, unataka kuongezea kitu?
Nilikuwa nataka kuongezea niseme kwamba wakati unanunua bima, sana sana unanunua kutoka kwa agent. Na wakati huo agent amekuja kwako, IRA or Insurance Regulatory Authority huanga imepatia hawa agent kibali. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuuliza huyu agent kama ako na hiyo kibali cha kuuza insurance. Sababu kuna watu wengi umesema ni Kanairo, wenye wana behave kama Kanairo. Kwa hivyo ile inatakikana ni kwamba umuulize wapi kitambulisho yako ya kuonyesha tabaki yako ya kusema unauza insurance, nionyeshe. Kitu ya pili ni kwamba wakati unachukua insurance, kuna ile kitu inaitwa proposal form. Ile form unaandika kusema maneno yako yote, kama mwaka ulizaliwa, ni polisi gani unataka, ni ya miaka ngapi. Hakikisha ni wewe umejijazia. Usiwache agent aseme ni wewe.
Kwa sababu Deborah amesema agent atujazie.
Sasa
Umesema ajaziwa form.
Jaza. Jaza.
Nijaze mimi mwenyewe.
Hakikisha umejaza fomu ya kupeleka.
na uhakikishe ile kitu yote yenye imeandikwa hapo ni ya ukweli na ni yako.
Umejibu.
Baada ya hiyo unalipa insurance. Jua vile utailipa. Kama utakuwa unalipa kwa bank ama kwa employer wako ama utakuwa unalipa cash cash. So vile unatakikana kufanya ni wakati imelipwa, kama ni kwa bank, angalia kama inaendelea kulipa na kama unapata receipt.
Kulipa.
Na kuna kampuni zenye ziko na portals, Za hii digital yenye unaenda unaangalia kama pesa yako imefika. Lakini sana sana wakati umenunua bima kuna kitu inaitwa policy document. Hiyo ndiyo contract ya mwenye umetengeneza wewe na kampuni.
Haya. Haya, shikilia hapo kwa contract.
Tuhakikishe na sana sana.
Shikilia hapo kidogo. Wacha tuchukue mapumziko mafupi mtazamaji, tutarudi tena ili kuendelea kujifunza mengi kuhusiana na bima, lakini swali liko mitandaoni, zungumza nami. Naam, karibu tena mtazamaji ndani ya NTV Sasa, tuendelee kuifahamu bima, na hivi sasa naambiwa kwamba mwanahabari wetu Gabriel Kudaka yupo tayari kuzungumza nasi ili atupatie kauli za wananchi wa Eldoret. Kudaka, wananchi wa Eldoret wanaogopa bima ama wamejitosa ndani ndani?
Naam, asante Frida, na ili kuweza kujua kama wananchi hawa wanaogopa bima ama wanaichangamkia, wacha basi nizungumze nao moja kwa moja. Je, unaitwaje na unaposikia mambo ya bima nini kinakuja kwa akili zako?
Naitwa Mildred Wairimu kutoka Uasin Gishu, na nikisikia maneno ya bima nafikiria tu ni scam, kwa sababu mimi the last time nilikuwa na bima nilikuwa nikifanya attachment, na after hapo sikuona ilini benefit na nini. Hata after kutumia, ukikosa kutumia hiyo bima, si at least kunafaa ukuwe at least na returns, hata kama ni half the amount ya pesa ambayo uliwekeza huko kwa bima, inafaa ikuwe at least unarudishiwa half kama haukuitumia, sababu hiyo si ni pesa ya wananchi, na sasa hivi vile tunaona economy iko mbaya sana. Na bima, mimi kusema ukweli, sijawahi ona mtu ambaye amebenefit ama ikishafika ile wakati ya maturity ile yenye wanasema wakikuexplainia au wenye wanauza hizo bima wakisema ikifika maturity unapewa pesa yako, hakuna kusumbuliwa. Mimi sijawahi ona mtu yoyote ambaye ako karibu na mimi ama nimesikia mtu ambaye ninajua amefaidika ama amekosa kusumbuliwa na hii bima. So hiyo ikifika wakati wa maturity, hao watu wanakupeleka hii, wanakupatia maprocess mrefu ambaye hawakukupatia before ujoin hiyo bima.
Na je, wewe mwenyewe una bima lakini
Hata sitaki, sina,
mbona hutaki?
kwa sababu ya hiyo mavitu yenye nakwambia. Kama sahi hiyo pesa kama hautumii, si hata kama hautumii hiyo, at least urudishiwe half the amount ya ile pesa ambaye uliwekeza huko. Sasa kama urudishiwi, imeenda tu hivyo kwa sababu ati haijakukava, hujapata ajali ama hujafanya anything, unaona? So hiyo ndio sababu ya kwanza mimi kwa nini sina hiyo bima, na sijawahi ona any beneficiary wa hizo bima.
Asante sana. Je, ndugu unaitwaje na una bima ama unaposikia bima unahisi vipi?
Kwa majina naitwa Collins Mateche kutoka Uasin Gishu. Bima nimesikia kwa muda ila sijaifuatilia kujua ukweli wake.
Njoo hivi.
Unapata bima yenyewe tunasikia kwa redio, kwa TV pia tunajua kuhusu bima, yet hatujaipata na kufollow up tujue ni nini inahusikana na bima. Kwa ekonomia sasa hii unaangalia mtu una invest pesa pale kwa bima, yet follow up ya bima yenyewe, kama mimi nilijaribu kuapply wakati mmoja ila sikumalizia registration yake. So bima siamini kabisa.
Ungependa labda kuwa nayo baadaye hatimaye?
Kama nitapata manufaa yake natamani kuwa naye zaidi.
Naam, asante sana. Basi unavyosikia Frida wanasema kwamba wengi wao wanasema hawana bima na lakini watakapoelimishwa kutosha wanaweza wakaamua kukuwa na hiyo bima. Kwako Frida.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Gabriel Kudaka. Natumai kwamba Debora na Joseph mmenukuu walichosema Wakenya. Kwanza yule mwanadada ako na hasira sana, anasema haelewi hizi kanuni. Mtakuwa mnatueleza mengi kuhusiana na kanuni na vile vile pia, je, bima imehamasishwa mashinani au la? Tukitoka Eldoret, hebu tuende moja kwa moja hadi kaunti 001. Mwanahabari wetu Kevin Mutai amekita kambi pale. Mutai, haya Wakwehu wanajuana mambo ya bima ama pia wanauliza ndo nini hii?
Kwa hakika mwenzangu Frida, kama unavyojua Mombasa ni mji ambao wengi ambao wako hapa pia wako katika biashara ya uchukuzi, hususan Tuktuk, na kwamba ni mojawapo wa sekta ambazo zategemea sana bima ili kuweza kuendelea na shughuli yao, na kwa hakika ni swala ambalo nimeweza kusemezana tu na baadhi ya watu hapa, wengi hawafahamu na hawajapata mafunzo ama hamasa zaidi kutokana na swala hili, na pengine wangependa tu wale wanaoshirikiana ama wanaohusika ili kuweza kuingilia na kuhakikisha kwamba wale hata wako barabarani wameweza kufahamishwa zaidi, wameweza kuhamasishwa ili kuweza kufahamu kwa hakika bima aina zipi ambazo zinaweza wafaidi ili katika kuendelea na maisha yao. Lakini kwa kifupi tu kuna mkazi yuko hapa nami ambaye ni mwendeshaji boda boda. Pengine tu kwa kifupi tueleze kwanza kabisa wafahamu bima gani,
Mi nafahamu bima ya motor vehicle.
na pengine kuna changamoto zozote ambazo unakumbana nazo wakati unapotafuta huduma hizo,
Challenges ziko sana sana.
kama zipi,
Kwanza tuseme hii comprehensive insurance iko na a lot of challenges. Tuseme unaweza gongwa alafu kuclaim ina take a lot of time. Alafu unapata tuseme kuna mtu amekugonga na labda hana insurance, unaona? Sasa mnavutana, mnaenda polisi, inakuwa a lot of story. Wale majamaa insurance inabidi wakam, a lot of challenges sana.
na pengine sababu yao hasa ya kusema kwamba inachelewesha malipo kutoka ni kama kwa sababu ni gani hasa?
Sababu ni unaona ule third party hana insurance. Sasa inakuja delay hapo. Sasa process inaanza hapo. Kwa sababu insurance yake lazima ikam yangu, unaona? Kitu kama hiyo.
Na je, pengine kuna njia mbadala ambayo pengine umeweza kutumia ili kuweza kupata suluhisho?
Solution. Solution ni hao watu wa insurance wako nayo.
Umeweza kupatia suluhisho kama gani hasa ili kuweza kutatua swala ambalo umekumbana nalo?
Solution wameshow lazima wase comprehensive. Wote tukuwe na comprehensive sana.
Basi pengine himizo lako kwao ni kama gani hasa ili kuweza kuharakisha na kurahisisha hizi shughuli ama huduma hizi kila wakati unapoenda pale pengine kukata ama kutafuta bima ya bodaboda yako?
Hebu rudia swali.
Hisia ama himizo lako kwao ungependa kuambia nini ili waweze kukurahisishia kazi pale ambapo unapoenda kutafuta huduma hizi?
Sasa first of all, hizo insurance charges zao zinafaa zikuwe down kwanza, ndio kila msee aweze kuchukua. Juu wengine hawezi afford, unaona? Yeah. Kitu kama hiyo. Yeah.
Naam, shukrani sana kwa hakika. Frida ndiye mkazi hapa Pwani, na nilivyokutajia hapo mwanzo ni kwamba kuna tu changamoto ambazo wengi tumeweza kusema nao hapa pembeni, lakini pengine wanasema kwamba wanaogopa kuweza kuzungumza kwenye runinga kwa sababu hawana fahamu zaidi kutokana na mjadala huu, na wangependa ili kuweza kupata elimu zaidi na kutokana kwa wale wahusika wa suala hii ama katika sekta hii ya bima. Ni hayo tu Frida kwa sasa, na kurudisha kwako studio.
Swali kwako, je, wewe imekuwaje? Kevin Mutahi, nakuuliza wewe mwenyewe kama binafsi, kama mwanahabari, kama Mkenya, umetumia bima?
Naam, kwa hakika ndiyo Frida, natumia bima. Kuna wakati mmoja ambapo niliweza kutafuta huduma za matibabu. Mimi kwangu, familia yangu natumia bima, watoto pia wana bima, na ni jambo ambalo pia limeweza kunirahisishia maisha, kwa sababu kuna wakati ambapo unakumbana na changamoto, ugumu wa maisha, hauna zile pesa. Unajua ugonjwa mtu hautarajii kugonjeka, na unapopata matatizo kama haya ukiwa na bima mfukoni, basi utapata kwamba kila kitu iko shwari. Unapoendesha gari barabarani, bima yako iko shwari, unakosa tu kupata zile matatizo pale, kusumbuana na maafisa wa polisi, ama unapopatikana ajali ukiwa na bima, basi maisha itakuwa rahisi Frida.
Asante sana Mutahi, wewe kidogo naona utaanza biashara ya kuuza bima. Asante, tutoke sasa Pwani turudi hapa studioni. Natumai umesikia kuna tatizo la malipo, pia kuhamasishwa kwa umma, lakini hebu turudi katika hili swala la kanuni na sheria za bima, kwa sababu wengi hawaelewi hapo. Ule mwanadada alisema kwamba anawekeza pesa lakini wakati wa kuitisha fidia hapati. Joseph, hizi kanuni ni sisi tujisomee ama ni nyinyi mtueleze?
Asante sana Frida. Vile nilisema na nilikuwa nasema ni kwamba ukishanunua insurance, hakikisha umeangalia ile contract yenye umepewa ya kuangalia kama ile kitu ulikuwa unatamani kununua ndio umenunua.
Naam.
Na tena tuambie agent wetu wa explain kabisa kwa wananchi Sababu kama vile Mildred amesema ile insurance alikuwa amechukua ni ile ya internship. Na hiyo insurance inaitwa personal accident. Ile kitu ina cover ni wakati labda umejeruhiwa ukiwa kazini, ama medical, ama ukuwe injured when uko kwa kazini.
Naam.
Lakini haikuwa policy ya investment ama saving. Sasa unaona ile tunasema ni kwamba ile contract walikuwa wametengeneza na kampuni ni kwamba hii ikifanyika tutalipa hii.
Naam.
Sasa ni vile haikufanyika, hukupata ajali.
Haikufanyika.
Na isipopata hiyo shukuru Mungu, sababu ni kama vile unachukua insurance ya gari, unachukulia na unalipa pesa mingi.
Naam.
Lakini mwisho wa mwaka ikiisha haurudishiwi hiyo pesa, kwa sababu vile insurance inafanya kazi ni kwamba ni watu wengi watachukua insurance, lakini sio wote watapata ajali. Lakini wale wadogo wenye watapata ajali ndio tutalipa, lakini sio kila mtu. Hiyo sasa ni kwa hiyo insurance ya property, ile inaitwa insurance ya muda.
Lakini sasa ngoja hapa, faida inaenda kwenu, kwa sababu ndio hatuombi Frida apate ajali, lakini ndio sijapata ajali, mbona msinirudishie pesa zangu, mniambie hata kama ni nusu basi.
Vile inafanyika ni kwamba insurance huanga wanalipa pesa mingi sana. Nikueleze kwa kifupi, kama last year kwa sababu ya COVID manenos, kama kampuni yenye nafanya kazi ililipa claims ya 1.7 billion, right, last year. Unaona hiyo ni pesa mingi sana imelipwa, lakini ile premium yenye ilikuwa imechukuliwa kwa hao watu labda haikuwa imefika hiyo kiwango. Lakini kuna vile kama ni magari, usipofanya ajali mwaka hii, ukikuja sasa kuinsure mwaka hiyo ingine inakuja, unapunguziwa bei. Kwa hivyo kitu tunahitaji kutofautisha ni aina ya insurance yenye mtu amechukua.
Anachukua.
Kama hiyo sasa niyo inaita term, hiyo ni ile unachukua kwa mwaka moja ama miezi ile umekubaliana. Lakini ni kusema hii ikifanyika tutafanya hivi. Lakini kuna ile ingine ya life ya long term yenye sasa iko na maneno ya savings ndani na investment. Hiyo ndio inakuwa inakuja ya maturity. Kwa hivyo ile kitu ya muhimu ni kuelimisha wananchi kwa ile policy wamechukua ina cover nini na ndio amepata.
Kwa sababu wengi wanajua wanachukua sera ambayo itaniletea faida, kumbe labda sivyo.
Wakati na labda si hivyo. Ni vile unaweza kuwa unaenda kununua kitu lakini umenunua the wrong one.
Kutokujua.
Kwa hivyo ni muhimu sana agent wetu anaeleza wananchi hii ndio umenunua na hii wakati ikifanyika namna hii ndio itapatikana.
Haya.
Na sana sana vile kunafanyika ni kwamba kama kuna kampuni yenye haikulipa vile ulikuwa unataka, hapo ndio IRA inaingia ndani. Sababu kuna ile inaitwa consumer protection yenye unaripoti huku na inafuatilia na ina punish hiyo kampuni ama inakuhimiza lazima ulipe.
Naam. Naam. Debora, labda tu ukielezea kwa undani kuhusiana na kile Bwana Joseph anasema, kuna mahali ambapo amegusia akasema kwamba labda huu mwaka kulienda hivi, mambo yakakuwa ni shwari kwako, kuna pesa ambayo unafaa urudishiwe ama iongezwe kwa mwaka ule mwingine ambao utachukua bima, ni kiasi gani?
Huwa tunawapa 10% discount. Lakini kama nilivyokuwa nikiwasikiza wananchi, la muhimu sana ni kwamba wananchi wetu hawaelewi.
Na mashinani hamjawahamasisha.
Hawaelewi aina za bima. Hawaelewi, bado hawajaelewa ni nini wamenunua. Tungekuwa na muda mwepesi mno kama watu wangeelewa umenunua nini. Ilikuwa ya investment, ilikuwa ya gari, ilikuwa ya motorbike, comprehensive third party. Zote hizo zina kanuni na utofauti wake. Usipoelezewa tangu mwanzo, itakuwa changamoto maisha yetu yote. Kwa hiyo mimi ningesisitiza kwamba watu wajue kwamba insurance lazima uelezewe. Bima lazima uielewe. Na wakati tunapokuja kukuuzia bima, tuelezee uoga wako uko wapi. Unaweza kuwa nimekuja kukuuzia kwa sababu ukiangalia bima hainunuliwi. Bima inauzwa. Kwamba tunaisukuma. Hainunuliwi. Ni vigumu mno kupata mtu wa kukuita kwamba anataka kununua bima. Ndio maana unatuona maofisini tukifukuzana na watu. Lakini watu wangelikuwa wanaelewa umuhimu na aina za bima, maisha yangekuwa shwari.
Lakini mimi nawanyoshea kidole cha lawama kwa sababu nyinyi ndio mmekalia hicho kiti, sisi tuko mashinani hatujui bima ni nini kabisa.
Ni kweli.
Je, kiti chenu kinasemaje? Kwa sababu watu wangu wa mashinani hawaelewi. Bima iko Nairobi, iko mijini tu.
Iko Nairobi na iko pia mashinani. Kampuni nyingi kwa sasa zimefungua branches mashinani. Pia online. Ninaomba, ninawasisitiza watu, Google Ni rafiki mzuri.
Turukana, nani ataingia Google?
Nenda Google. Na asipowezekana, insurance kampuni nyingi za insurance kwa sasa tuna wakala kama 9,000 Kenya, kulingana na watu milioni 40. Bado tuko wachache kufikisha habari hizi mashinani. IRA na kampuni zote kwa jumla lazima zitusaidie kuhamasisha.
Kwa hivyo IRA imefeli.
Ndio, itusaidie kuhamasisha. Wametuachia sisi wachache.
Naam.
Tuko 9,000, watu milioni 40, the ratio is very small. Lazima tuendelee kuwahamasisha watu kwenye televishoni, kwenye redio, watu wasikie insurance. Hata ikiwezekana insurance ianzie shuleni. Watu wahamasishwe tangu wakiwa wadogo, kwa sababu nchi za nje insurance inanunuliwa, bima inanunuliwa, kwamba mtu anapozaliwa, anavyokuwa, anaonyeshwa umuhimu wa kuwa nayo. Sio kwamba sio muhimu kwetu, ni kwamba hatujaelewa.
Haya, hatujaelewa bima, IRA iko na kazi, lazima tuende mashinani tueleze watu.
Ndio. Ndio.
Lakini tukirudi katika swala letu la pale chini katika misingi, how is it regulated? Ili kumaanisha kwamba tumezungumzia Kanairo na wengi watajitokeza.
Ndio.
Hata baada ya hapa kuna mtu tayari anafikiria jinsi ya kuwakonwa Kenya. So how is it regulated kumaanisha kwamba yani Mkenya ako sawa, asiogope, kila kitu kiko shwari.
The companies, the insurance as a whole is well regulated. Agent wakala huwa tunapewa license kila mwaka, na kampuni pia huwa zinapewa license renewable kila mwaka. Kwa hiyo tuko salama, tuko salama.
Haya. Kwa sababu ya muda, kuna hili swali lazima niulize, wengi wameliuliza na Bwana Joseph ananiambia nikuulize wewe.
Ndio.
Kuna kampuni nyingi ambazo zimefeli ama zimeanguka ama kidogo kidogo mmewekeza, mnasikia kampuni imeisha.
Tumeanguka.
Vitu kama hivyo ndo sisi tunaogopa.
Asante sana Frida kwa hiyo swali, lakini niseme kwamba wakati mnafanya biashara na serikali iko na kuna wale authority yenye inaangalia hiyo maneno, kuna ile inaitwa IRA. Kila mwaka kuna licensing yenye inafanywa na wakati yote wanaangalia hiyo maneno, na ukiangalia kwa muda hatujakuwa na kampuni yenye imeanguka like in the last 3 or 4 5 years. Kwa hivyo ile regulator anafanya ni kujaribu kuhakikisha kampuni haziangalii. Kwa hivyo anachungulia sana ile maneno mnafanya, na every year mnarudisha returns, every quarter of month, every quarter of the year mnafanya returns, ili angalie kama mnaangalia, sababu ni muhimu sana ku create believability ya kwamba nikiweka pesa yangu nitakuja kulipwa.
IRA.
Na ndio maana hata kampuni zote lazima zifanye mahesabu na iangaliwe na ifanye hivyo. Lakini niseme kwamba ni mzuri sisi wote tuingie na tuelimishe watu yetu kuhusu insurance. Not just the regulator but hata kampuni za insurance zenyewe ziingie mashinani na kuuza na kusema maneno ya bima. Sababu kwa Kenya ile kitu haijafanyika tofauti na huko ng'ambo ni kwamba sisi hatujachukua insurance kama gharama ama kama expense, vile unatumiaga kitu kama stima ama maji. Ili ukianzisha biashara hata kama ni kioski yako, unachukua insurance like one of those expenses. Wakati tutafika hapo ndio tutakuwa tunafanya mzuri, na pia kuongeza watu mashinani.
Naam.
Frida, unaweza fikiria labda kama sukari inauzwa na zile branches zenye ziko za insurance, watu wangekuwa wanakunywa sukari, lakini kwa sababu sukari iko kwa kila kiosk, watu wananunua. Kwa hivyo kazi yetu sasa ni kuenda mpaka huko mashinani.
Haya, mi nataka nikuregeshe tena nyuma. Naam. Hapa kwa regulation mi naona ni kama inaegemea upande mmoja, na inaegemea upande wa kuhakikisha kwamba kampuni haijaanguke iko sawa, lakini bado mwananchi anaumia. Niulizeni kivipi? Siku hizi ukienda hospitalini, hata ukifika we mwenyewe anakuuliza unalipa kwa kadi ama unalipa kwa pesa. Ukisema kadi, unaona tabasamu nyingine kubwa sana, kwa sababu bei ya dawa inabadilishwa pale. Panadol sijui tunanunua shilingi 10 ama ni shilingi 15, hospitalini unaipata na shilingi kama 60 50. Kwa nini? Kazi ya hawa watu ambao wana regulate, mbona katika mahitaji ya mwananchi gharama inapanda, lakini kwa bima nyinyi mko sawa? So regulation hapo hamuoni inaegemea upande mmoja?
Nafikiri sana sana nikijaribu kujibu hiyo swali ni kwamba hiyo sio lazima ikuwe ni regulation. Inategemea na vile kampuni yenyewe inafanya kazi. Kwa muda mrefu medical ama health insurance haikuwa inatengeneza pesa, Lakini wakati kampuni zimeanza kuautomate, zinaanza kutengeneza pesa. Maana yake ni nini? Zamani walikuwa wanatumia card. Card tu unaenda unaonyesha kadi yako na unasemekana wewe sasa uendelee kutibiwa. Siku hizi kuna ile iko na biometric. Ili kama ni wewe umeenda hospitali, ni wewe tu unaweza tibiwa, sio mama yako, sababu una share the same name.
Lakini Joseph, mbona wanatabasamu?
Kitu ingine,
Kuna commission ambayo nyinyi kama kampuni za bima mnakula kutokana na matibabu ya hospitalini.
Hapana, hapana,
hapana hiyo.
Mbona mnatabasamu?
ni kwa sababu already kuna hela. Unaona, wakati unakuja na kadi inaonyesha kwamba tayari kuna pesa.
Naam.
Wakati unakuja na cash kweli, saa zingine unaweza kuwa una struggle, lakini hapa tuna hela cash.
Lakini basi mbona dawa ziwe
Tabasamu ni kwamba tutalipwa na tutalipwa vizuri, lakini hii ya cash ukiniambia niweke 60,000 sina, nitaanza kufikiria.
Lakini mbona bei ya dawa iwe juu zaidi?
Ndipo hapo sasa ujue bei ya dawa ikienda juu, anayeumia ni mwenye kampuni ya bima.
Kivipi?
Ndio, ni sisi tutakayelipa. Unaelewa? Ulichukua bima ya matibabu ukatulipa 60,000, ukaenda hospitali ukalazwa, bei ya dawa ikapanda. Kwetu ni sisi tunalipa. Kwa hiyo kama kava yako ni ya milioni 1, tukitumia milioni 1 na ulitupa 60,000, tunatengeneza hasara. Unaona kwamba lile tabasamu ni kwamba kuna pesa hapa taslim za kutumia.
Ready money.
Ndio, sio kwa kukuumiza wewe, hiyo inarudi kwa upande wetu, kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba kampuni za insurance pia zinatengeneza hasara. Ndio maana saa zingine hatuna cha kukupa, inategemea na product ulionunua, na utatukubalia tuseme kwamba japokuwa tunaonekana wezi mno, ukanairo mwingi uko kwenye wananchi.
Sisi sasa.
Ndio, saa zingine hata ukija kununua bima ya hospitali unaweza kosa kuniambia kwamba wewe unaugua. Unaona, nikakuuzia bima leo, kesho ukaenda hospitalini.
Lakini ndiposa hapo sasa mnafaa mfanye hiyo nini, mpime watu.
Ndio, ni pande zote.
Naam, naam.
Hili tatizo liko pande zote.
Haya.
Kama ungejua kuna watu huwa wanaelekeza magari yao pale Rift Valley. Gari inaporomoka mpaka chini. Gari ni ya milioni 5, ndugu yangu, tutalipa na ulitupa 100,000.
Tukimalizia kabisa, Bwana Joseph, Wakenya wamepoteza imani. Tunataka kurejesha imani, tufike mpaka mashinani.
Irudi. Ndio.
Tufanyeje? Sawa, umesema kwamba lazima ihamasishwe. Ni kipi ambacho hatujui?
Vile ningeongeza ni kwamba kitu ya kwanza ni watu waelezwe maneno ya insurance na wawe wanajua ni nini. Kwanza sana sana training ya agents, ili akikuja kwako anakuuzia ile kitu unahitaji. Kitu ya pili ni kucreate awareness kwa watu huko mashinani. Kitu ya tatu ni kutengeneza cover zenye ziko relevant na wale watu mnauzia. Sana sana like kwa saa hii unakuta kama ni gari yako una renew, unatakikana ulipe kwa once mwaka mzima. Lakini kama inawezekana watu sasa walipe kwa sehemu sehemu, hiyo itafanya watu wachukue bima sana.
Haya.
Halafu unaenda unakuta ingine zile cover zenye uko nazo ni kama hazihusishi sana watu wa mashinani. Unakuta vile imetengenezwa hiyo product, uko Gikomba unataka kuinsure, ukiambiwa unaambiwa uanga tunainsure nyumba ya mawe.
Haya.
Unaenda nyumbani unataka kuinsure ng'ombe, unaambiwa tunainsure ng'ombe ya grade.
Asante sana. Nitafukuzwa Joseph.
Sasa hiyo inaleta maneno. Kwa hivyo tukiangalia hiyo maneno yote, watu wataelewa na watakubali kwamba insurance huanga inalipa, na sana sana kampuni za insurance zote ziwe zinalipa.
Ehe. Haya. Asante Bwana Joseph Kamiri, msimamizi wa wateja, na vilevile Deborah Nzela, mtaalamu wa bima. Nitasoma jumbe moja. Tunamwona Andy anasema, Frida jamani, yote tisa ni sisi. Sisi tunajifanya kwamba we are too ignorant, alafu baadaye tunaumia sisi kama Wakenya. Ni tusome tuelewe, alafu tutafahidi. Mtazamaji wangu, natumai kwamba umeng'amua mawili matatu kuhusiana na mada yetu ya leo, kuifahamu bima. Sina la ziada, kesho pia ni siku. Kwaheri.